Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nikukaribishe kwenye mafundisho mazuri sana ambayo Yesu Kristo ametupa neema tuyapitie, yatupe ufahamu, tuelewe ili tupate matokeo makubwa. Leo tuna topic inasema hivi kwamba hizi ni mbinu na hatua za msingi 10 ambazo zitakufanya umaskini uondoke haraka sana kwenye maisha yako. Yaani ule umaskini ambao umedumu nao, umaskini wa mawazo, wa fikra, wa maisha, ambao umekuwa ni mtego mkubwa na mateso makubwa kwenye maisha, utaondoka kirahisi ukizingatia haya mambo 10 ya msingi. Inawezekana umewekewa mikono sana, umetabiriwa sana, umeambiwa sana, lakini hakuna namna umepata matokeo makubwa duniani. Sasa leo nataka nikusaidie ili ufanikiwe kirahisi. Siri hizi zitakusaidia. Cha kwanza, jitahidi kumtegemea Mungu 100%. Jitahidi kumtegemea Mungu 100%. Mungu ndo chanzo cha mafanikio. Mungu ndo chanzo cha hekima. Mungu ndo chanzo cha ubunifu. Mungu ndo chanzo cha fedha. Ukisoma Hagai sura ya 2 mstari ule wa 6 mpaka 10, maandiko matakatifu yanasema kwamba sura ya 6, amini sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, anakuambia hivi kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Lakini Kumbukumbu la Torati ile 8:18 anakuambia hivi kwamba utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Sasa tunapojua hilo, ina maana tunahitaji kumwomba hekima, maarifa, busara, lakini pia ubunifu katika kufanya kile unachokifanya. Lakini kitu cha pili, jitahidi kuwa ni mtu ambaye ni msaada na ni sadaka kwa watu wengine. Kuna yatima, kuna wajane, kuna maskini. Hizo ndo chanzo cha baraka. Kumbuka baraka za Mungu zinaendana na wale watu wanaojitoa. Maandiko yanasema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini pia maandiko yanasema kwamba anayetoa atazidishwa na kuongezeka, lakini anayechukua atakuwa mhitaji. Sasa jitahidi kwenye fungu la 10 na sadaka kuwa mwaminifu, lakini pia kuwasaidia wahitaji, kwa sababu maskini, wahitaji, watu wanaopitia shida, wale ni mboni ya jicho la Mungu. Mungu wa Israeli ni Mungu ambaye anawatetea wanyonge. Ndio maana Mungu huwainua wanyonge na wasiofaa kuwastahirisha ili awaaibishe wale wenye hekima na wanaojiona wako sawa. Lakini kitu cha tatu cha msingi cha kuzingatia, lazima ujue ni yapi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ni yapi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Maisha yako ukiangalia wakati ambao si sahihi au ukafanya vitu ambavyo si sahihi vinavyoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kuna possibility kubwa ya kutopata matokeo. Watu wengi walianza vitu vikubwa vikaanguka kwa sababu walifanya nje ya mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengi walikuwa matajiri kwenye field fulani, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mashambulizi yanapokuja yakakukuta nje ya mapenzi ya Mungu, ni rahisi sana kuathirika. Lakini ukiwa ndani ya mapenzi ya Mungu, ina maana unakuwa chini ya pila au chini ya ulinzi, chini ya ngao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anakusaidia. Lakini kitu cha nne cha msingi ili uweze kuondokana na umaskini kila hisi, lazima usipende kujifananisha na wengine, usipende kujilinganisha na wengine, usipende kuwa ni mtu mwenye majuto na mawazo ya kukata tamaa. Mamilioni ya watu duniani hawapati matokeo kwa sababu wanaishi kwa majuto, wanaishi kwa kujilinganisha na watu wengine, wanaishi kwa kujifananisha na watu wengine, wanatamani wao wawe kama watu wengine, lakini Mungu amekuumba tofauti, amekupa kidole tofauti, amekupa dole gumba tofauti, amekupa familia tofauti, amekupa ukoo tofauti, amekupa system ya maisha tofauti. Kwa hiyo lazima ujue, bila kujali umetokea familia gani, umetokea kwenye ukoo gani, umetoka mkoa gani, au umetoka nchi gani, au taifa gani, mapenzi ya Mungu yanakuhitaji ujue siri zake na kuanza kuishi yale maisha yanayompendeza yeye, na hapo ndipo atakubariki. Kwa hiyo acha kujuta, acha kujilinganisha. Lakini kitu cha tano, jitahidi kuwa ni mtu ambaye Usiyekata tamaa, mwenye imani kamilifu. Waebrania 11:1 anahitaji uwe na imani kwa sababu ni uhakika wa mambo yanayokuja, ni bayana ya mambo ambayo hujayaona, ni bayana ya mambo ambayo hujayagusa. Ni kweli yawezekana unajiona kama mnyonge, kama haufai, lakini maandiko yanasema kwamba tunapomtegemea Mungu kwa nguvu zetu, akili zetu na fahamu zetu, ni rahisi sana kuyanyosha mapito yetu. Ni rahisi sana kuanza kutufundisha njia yake. Ni rahisi sana kuanza kutuinua na kutubariki. Leo ninachokuasa mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, anza kumpenda Mungu, anza kumwamini Mungu, anza kumtegemea Mungu, anza kumtumainia Mungu. Usiwe ni mtu wa kukata tamaa, na hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Lakini kitu cha sita, jaribu kuwa ni mtu mwenye maono yanayoendana na kile Mungu anachohitaji kwenye maisha yako. Watu wengi kwa nini hawafanikiwi? Wanafanya vitu nje ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Watu wengi kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu hawana tegemeo la kumuuliza Mungu kwamba ametuma kufanya nini. Na mapenzi ya Mungu unaweza kuyaona kwa kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia shauku lako, lakini pia kwa kufanya kitu ambacho kinaendana na ujuzi sahihi ambao umekuwa nao. Sasa watu wengi kwa sababu ya hali ya maisha tumejikuta tunaingia kwenye vitu ambavyo kumbe si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo fuatilia kujua maono na ndoto za Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, jitahidi kutafuta ujuzi stahiki. Kumbuka Daniel aliweza kufanikiwa sana kwa sababu alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto. Chunguza vizuri, Daudi aliweza kufanikiwa kwa sababu gani? Alikuwa ni jasiri katika kuongoza, katika kuchunga. Kwa hiyo Mungu akamwamini. Musa alikuwa jasiri katika kuchunga na akaishi na mfalme wa Midian Yethro. Kwa hiyo Mungu anamuita mtu mwenye kipawa. Hebu angalia Petro alikuwa ni mvuvi. Kwa Mungu akamtoa kwenye kuvua samaki ili awavue watu. Fikiria vizuri. Kwa hiyo maisha yako ukiwa na kitu, ukiwa na ujuzi, ni rahisi sana Mungu kukupa, kwa sababu anajua kama ulikuwa unafanya kazi yako kwa uaminifu, ina maana hata akikupa kazi yake basi utaweza kuifanya. Lakini kitu cha nane, lazima ujitume, uache uzembe, uache uvivu. Maisha Wakristo wengi leo wana injili ambayo wameanza kuwa wavivu, hawafanyi kazi, hawajitumi na wanaishi maisha yasiyostahiki. Nataka nikwambie, utaombewa, utawekewa mikono, utapata upako, utatumia mafuta, utatumia maji, utatumia chumvi za upako. Lakini kama hauna kitu cha kufanya, bado utazidi kuwa maskini. Kumbuka Mungu anabariki kazi ya mikono ya mwanadamu. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Maandiko yanasema Mungu hubariki kazi ya mikono yako. Chukulia mfano tu yule mama ambaye alikuwa anataka kuuziwa watoto wake. Aliulizwa una nini? Akasema nina kichupa kidogo cha mafuta, na hayo mafuta Mungu akayaongeza. Lakini yule mama aliyekuwa ni maskini anakaribia kufa, hana chakula. Elia akamuuliza una nini? Akasema nina tonge dogo tu la unga. Akasema nikandie nile na mimi nikubariki. Alivyomkandia akala, ina maana akachukua baraka. Lakini Yakobo aliweza kupata baraka kutoka kwa Esau kwa sababu alitengeneza chakula kitamu akampa Isaac. Isaac akambariki, akawa tajiri, akamiliki. Mpaka leo ukoo wa Israeli unatoka kwenye familia ya Yakobo. Sasa kitu cha tisa, lazima ujitahidi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Uwe na nidhamu binafsi. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi kwamba ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atakuamini kwa kitu kikubwa. Ukiwa mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, Mungu atakuamini akupe ya kwako. Kwa hiyo chunguza tabia zako, chunguza mwenendo wa maisha yako, chunguza zile system za maisha yako. Ukikuta haziendani na mapenzi ya Mungu, ina maana kuna possibility kubwa ya kutofika mbali na kuwa nyota duniani. Lakini kitu cha mwisho kabisa, jitahidi kuwa ni mtu msafi, mtakatifu, unayekimbia dhambi. Kuna zinaa, kuna uchafu, kuna roho chafu, kuna mambo kwenda kwa waganga, kufanya mambo mabaya. Hayo yote yanatengeneza system ya maisha yako kuwa ni system isiyofaa, isiyoweza kupata baraka. Lakini ukipita kwenye mfumo unaompendeza Mungu, kuna possibility kubwa ya kukubariki. Kumbuka Mungu ni Mungu mtakatifu.
Si Mungu mchafu. Kwa hiyo na neema na rehema unazozihitaji kwenye maisha yako, unahitaji kutembea katika usafi, kutembea katika utakatifu, kutembea katika njia inayompendeza Mungu ili Mungu akubariki. Nimekufundisha haya ili moyo wako usije ukakata tamaa. Nimekufundisha mambo haya ili zile baraka ambazo ulikuwa huzipati uanze kuzipata. Inawezekana kama kuomba umeomba sana, kufunga umefunga sana, kuwekewa mikono umewekewa sana, kutabiriwa umetabiriwa sana, lakini yale matokeo makubwa huyapati, na wale watu wa dunia wanazidi kuzidi. Kwa nini matajiri wengi ni watu wa dunia, na wakati fedha na dhahabu ni mali ya Bwana? Wakristo, tuache kujisahau, tuache uvivu, tuache kusinzia, tuache kuwa wazembe ili tuwe ni baraka kwa watu wengine. Mungu akupe neema. Kumbuka unahitaji maombi. Kumbuka unahitaji vitabu. Kumbuka labda unahitaji ushauri. Kumbuka labda unahitaji kutembea katika uwepo wa Mungu. Mungu ametupa neema tukusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo utaweza kuwa nyota, utaweza kuwa mtu mkuu ukitutafuta, ukifuatilia mafundisho yetu na kuzidi kujifunza zaidi. I love you. Jesus loves you so much. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.